Kueleza kwa kifupi nimekuwaje founder, ilikuwaje kuwaje. Maana hapa ndoto yangu ajira yangu, msije mkadhania ndoto yangu ajira yangu ni kwa vijana tu. Hata sisi vijana wa zamani tuliifuata hii ndoto yetu na imekuwa ajira yetu. Sawa? Historia inaanza hivi. Bahati nzuri na tarehe huwa nazikumbuka. Ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 5 2005. Ni Jumapili siku hiyo. Nimeamka asubuhi, nimeshajiandaa kwa ajili ya kwenda ibadani. Sina kawaida kuwasha TV asubuhi, maana itanichelewesha. Si unajua unaweza ukakosea tu ukawasha ukashangaa topic imekuvutia ukachelewa. Lakini siku hiyo nikashangaa nimewasha TV. Nilipowasha TV tu nikakutana na mhubiri mmoja ananiambia, wewe ni mkurugenzi. Nikashtuka, mimi tena mkurugenzi? Akasema ndio, amini wewe ni mkurugenzi. Najua nimejiuliza nikasema, wahubiri nao wanapenda kweli kukuangalia na kukuambia amini tu. Sasa mimi mkurugenzi wa nini jamani? Nikasubiri subiri pale, labda ataniambia niwe mkurugenzi wa nini. Nikaona anaendelea tu na habari zake zingine, ananiambia imani ni kuwa nayo hakika ya mambo yatarajiwayo. Nikasema ngoja niende kanisani, nikirudi nitalifanyia kazi hili. Kwa hiyo nikazima TV nikakimbia ibadani. Wakati huo jana yake ilikuwa ni birthday yangu. Nilikuwa natimiza miaka 40. Kwa wale wanaojua kutoa na kujumlisha tayari wameshajua nina miaka mingapi. Mwaka 2005 nilikuwa na miaka 40. Sasa hivi nina miaka mingapi? Mkono tafadhali. Jamani, mnachukua calculator? Hakuna anayeweza kufanya mahesabu ya karibu. Mwaka huu nina miaka mingapi? Please. Makofi kwake tafadhali. Nina miaka 56. Sauti ya kusema mimi ni mkurugenzi niliipata 2005. Sasa nikawa natembea, nikaenda kanisani, mahubiri yakawa kawaida, hamna aliye confirm kwamba mimi ni mkurugenzi. Mchungaji siku hiyo wala hakuongelea habari hizo, akaniacha kwenye njia panda. Kesho yake nikaenda ofisini, mimi ni mfanyakazi, niko National Bank of Commerce. Nikaenda kazini, nikaanza kuambia wenzangu, kuna mhubiri asubuhi kaninyoshea kabisa mkono, alafu amenikazia macho, yuko kwenye TV, ananiambia wewe ni mkurugenzi. Wakasema wakanipigia makofi, kuna post itatoka uta apply, labda utakuwa mkurugenzi. Lakini moyoni nasema mpaka posti itoke, mbona nitachelewa? Kwa hiyo nikaanza tu kujiita mkurugenzi, watu wakawa wananitania mkurugenzi kwa ajili ya ile ndoto. Fikiria 2005 mpaka 2008 sijawa mkurugenzi wala sijui project nitakayoifanya. Lakini moyoni mwangu mnaniambia nini? Mimi ni nani? Ni mkurugenzi. 2008 na yenyewe kama vile napita kwa wenzangu fulani nikakuta wana discuss kwenda kununua mashamba Kibaha. Hey, Jumamosi vipi? Tutaenda, tutafanya nini? I say yale mashamba mazuri. Na mimi mtu wa kusikia tu, alafu nikisikia vinaanza kunichanganya, alafu sivifanyii kazi. Nikamwambia mnaenda Jumamosi Kibaha? Ndio. Kufanya nini? Kununua mashamba. Naombeni na mimi nipitie. Kwa hiyo nikawa kwenye ule ule mkumbo. Huku mkumbuke nimeambiwa mkurugenzi, alafu sijaanza kufanya kazi. Miaka mingapi imepita? Mitatu tangia nimeambiwa. Nikaenda na hao tukanunua, na mimi nika identify eneo la kama eka 8, wakanipa price, nikanunua hilo shamba, tukarudi ofisini, maisha yakaendelea kama kawaida. Anasema Aris, maisha yakaendelea kama kawaida.